Kenya, tuko live kwenye Facebook TV47 Kenya, kwenye YouTube tuko live. Hata mimi natizama hapa nikiweza kuona comments zenyu, na comments mingi sana, tumeni kabisa. Kuna moja hapa anasema John Nyamohanga, Daktari Nyamohanga wa Nyaongo Kuria Bigori County aka Mama Gikores, nafuatilia nikiwa live TV47. Kina hawa.
Kwa hiyo ni ndio hiyo unaiona pale. Hashtag ni 90 plus na ukurasa wa FB pia wa Radio 47 upo. Tutakuwa tunapokea simu na maoni yenu baada ya kuipata kauli ya Patrice Motsepe. Unajua Motsepe punde tu baada ya zile fainali za kinadada akazungumza asema mengi tu, anakuja Afrika, ana raha, atakuwepo sherehe za ufunguzi tarehe 2.
Ndio.
Najua baada hapo atakuja mechi ya pili huku kwetu nyumbani na anasema maandalizi ni mazuri, tiketi watu wananunua, ingawa walikuwa wanasema kwamba zishauzwa zote.
Yes.
Pia akasema ni poto lile ilikuwa kidogo na itilafu, lakini bado zinauzwa tiketi, msiwe na wasiwasi.
Ala.
Patrice Motsepe anasemaje kuhusiana na CHAN?
Haya.
Well, I must say we're very excited. I'll be in Tanzania for an exciting competition, the CHAN, which is going to be enormously successful. It makes me proud because it also represents the best of football in Tanzania, in Kenya and Uganda, but also in East Africa and on the African continent. And the sales of tickets have been enormously exciting. This is part of the long-term investment, the long-term strategy of developing and growing African football. The next most successful African players in the AFCON as well as in the World Cup are currently playing in the CHAN. And that's why we increased the prize money significantly, and the interest and the excitement is enormous. So I'm very confident that the matches I'll be watching in Tanzania and in Kenya and Uganda will represent the very best.
Ni kwa Landa 75% increase ya donge kwa ujumla, pesa ambazo zitakuwepo katika haya mashindano, na unaunganisha pale pale akizungumza Rocha alikuwa anazungumzia hizi kama Mama Samia, unasikia kule anazungumzia bilioni huko kwao, anazungumzia ili donge.
Ndio. Hela. Ndio. Kweli.
Umeona hata Nigeria baada ya kushinda Morocco taji la kinadada walicheza nao finali, mlikuwa mnaongoza 2-0, mkaachilia ile mechi.
Wakushinda Morocco. Najua lazima ungesema. Imagine, wanadada wetu.
Mpe
Rais wa Nigeria ametoa dola 100,000 kila mchezaji. Yani unawamotisha wachezaji kabla na hata baada ya mashindano, sio
Kweli, najua pengine rais wetu William Ruto atawapatia baada, lakini najua wenye Arusha alikuwa amesema kwamba awapatie hata before, ndio wajamaa wakienda pale Kasarani,
motisha?
Motivation is very important.
watu waende wapige hiyo bolo wakijua kuna kama milioni 100 na tungoja after hii ushindi yako ya kwanza. Lakini yote tisa, mimi ningependa unaona penye pale Patrice Motsepe alikuwa rais wa CAF, walikuwa wanafungua ile ofisi, nilikuwa nakwambia kwamba ile makao makuu ya FIFA yes.
CAF. Lazima turudi.
Ndo utajua.
Lazima turudi Morocco.
Utajua.
Lazima niwarudishe Morocco. Nakumbuka kwamba ni ofisi, ni historia kwanza, mara ya kwanza ofisi makao makuu ya FIFA barani Afrika kuwa humu barani, na ni kitu kubwa kabisa.
Naam.
Na baada ya hapo alienda katika uwanja, mimi nilikuwa uwanja wa Prince Moulay Abdellah Stadium, akaangalia kule ndani akapata tayari washamalizia karibu 70% ya kujenga ule uwanja. Nilikuwa pale nje ule uwanja
Ndio uwanja ambao utachezewa kombe la ulimwengu.
kabisa. Nakumbuka fainali ile ya kina dada ya WAFCON ilichezewa kwenye Olympic Stadium ambayo inapakana na uwanja ule wa Prince Moulay Abdellah.
Na kwa Landa ulikuwa na wakati mzuri kwa haya unayazungumzia, lakini ulipokuwa Morocco video pekee nilipata mlikuwa mwala keki. Sikuona hii content ya uwanja. Young man, what were you doing in Morocco?
Tafadhali nifate kwenye mitandao yangu ya TikTok Tony Kwalanda, nifate kwenye X.
Unaenda kuhariri sasa.
Na pia munitafute katika TV47 habari zetu, na pia kwenye mitandao zipo mingi sana.
Zipo. Na Katela anachokisema hapa kwa Landa, hii wiki imekuwa ni wiki ya kina dada.
Yes.
Morocco wakipoteza fainali, alafu England ikatetea taji lao dhidi ya Hispania.
England, yes.
Zaidi ya watu 700,000 walitazama mashindano ya Euro. Soka la kina dada linapanda, linapanda na kupanda, sio?
Yes. It's coming sana. Ukiangalia majuu, wacha nitumie lugha. Ukiangalia majuu na hapa, there's something hapa Afrika, I don't know, sijui kama ni nyinyi wanaume hamuamini wanawake, because if ungeangalia Euro, stadiums zilikuwa zinajaa.
Sana. The support that these ladies are getting huko juu zinajaa. Unaona akina baba, akina mama wote wako stadium wanasherehekea. And of course Team England, vile nilianza kuwaona, walianza na kupigwa kwanza, but there's something in them.
Waangalia hata quarters, semis walitoka nyuma mpaka hata finali.
Yes. There's something. Finally walitoka chini wakicheza na ilikuwa ni Sweden. Ile walienda penalties.
Kuanzia Sweden quarters, extra time.
Yeah. So there's something about Team England. Kuna neno Arocho alitumia resilience, eh?
Resilience.
Resilience. This team manze inajituma. I think pia the support, you see ukiwa na national team pale kwenye stadium and then kuna support, unapata support both genders, akina baba, akina mama, kila mtu anawapatia that support pale. Kitu tu I think wachezaji hujituma sana, hiyo support ya we can do this. So pia mimi nisema akina dada hapa nyumbani, akina Rocho, watu wa head of states huko, watu wakienda akina Morocco, watetee pia akina sister. You know, there's a time Harambee Starlets walikuwa na game ikiwekwa Machakos, entrance ilikuwa free, but the stadium was empty. That support is very, very important. Wacha tuige mfano that a national team, it doesn't matter kama ni wanawake ama wanaume, let's get equal support. At least mpira, at least hata Afrika itapanda panda. Look at Nigeria, hata wakiwa na mechi zao, angalia stadium, wanapata support sana. Look at South Africa, wanapata support sana. So hapa kwetu
Hali si hali. Na Nigeria wamelichukua mara 10 hili taji la soka barani Afrika. Arocho, kabla ya kupokea simu na maoni ya wasikilizaji ambao wanatusikiliza, ndo hawa wanapiga simu,
Ndio.
nimeona kitu wiki hii na si kwamba nawatia watu uoga. Kuna hizi mechi za pre-season.
Ndio.
Niliona Manchester United ilicheza na West Ham. Yule Bruno Fernandes alivyocheza ni kama Hazard wanne.
Ah, yuko juu.
Kunya alivyocheza ni kama ni kama Wayne Rooney 6.
Kumbe uliona mechi.
Timu kubwa.
Tupe mambo, tupe mambo.
Ile na utafiti
We kwendeni huko.
Mwaga madini. Mwaga madini.
Kwendeni.
Mwaga madini.
utapewa muda wako.
Awacheni.
Nyinyi mungali likizo.
Amope, nilikuambia moto ya gazeti.
Kauleni, mwaga madini. Mwaga madini.
Watu wameshasahau hiyo, sijui
Mwaga madini.
Wallahi ile na wamefanya utafiti wanasema Liverpool 33%, then Arsenal 29, yani kutoa taji,
Champions FIFA Club, sijui tushamaliza. We forgotten that.
Ndio.
Yes.
alafu Man City 27, kwa mbali
Mwaga madini. Mwaga, mwaga.
Yeah.
Chelsea na
Kauleni unasema nini bwana?
Pre-season ni kama tulivyokuwa unasema kwamba CHAN pre-season ilikuwa ni mashindano ya CECAFA.
Ndio.
Kabla ligi mbalimbali hazijaanza unaweza ukaona hii pre-season.
Unaiona hata Arsenali walinifurahisha sana.
Sana sana.
Manake walianza wamepigwa mabao lakini wakajeweza kujikomboa. Na kwa mtizamo wangu, ikiwa pre-season is anything to go by, English Premier League itakuwa fireworks msimu huu. Manake ukiangalia Liverpool ndiye alipigwa.
Na Mjerumani.
Lakini ukimuona mwana United kidogo tunaanza kuona yani chembe chembe kwamba ali
Chembe za uhai. Yale vijana wanasema nipe mboga lakini pilipili
We
kwa Kayole.
Umbali.
naanza kuongea kama watu wa Arsenal.
Haya sawa, iseme. Nini unasema?
Chelsea walichezaje jamani?
Nini?
Nasikia kwamba mtu alikuwa anajaribu kufananisha ati wale mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza kwa mechi ile ya Manchester na pamoja na ile finali ambayo ya PSG.
Finali ya hii idadi ilizidi.
Kwani walishinda kikombe gani Man U na West Ham?
Si wewe umezungumzia mashabiki.
Nikisema kwa sema hivyo.
Idadi ya hawa waliofika hii friendly ilizidi ile ya finali.
Ilishinda, ilizidi na 1,000.
So ulikuwa unasema nini? Unasema nini?
Ati walizidi na
Zaidi ya 4,000.
Mlikuwa mnatafuta kombe gani?
Nani hao? Tunazungumzia mashabiki.
Mashabiki ama mashabiki ung'ang'ania kikombe.
You see kwa Landa, times I listen to you.
You know, no. Hapana, sasa jumla ni listen to me.
ati when you listen to him
Then I check.
Na ngoja.
I confirm my fear. There is nothing between the two ears.
Except my Moroccan hat. Mwelekezi wetu ametuambia kwamba kuna ile story ya Morocco kuja. Sijui mbona mnailenga.
Na mimi hata nilitarajia wakati tunazungumzia Arrival Morocco watupe hizo picha, na
ibwagwe.
Kevo.
alizungumza pia mojawapo wacheza ndio hawa.
Ndio hao basi, Moroccan boy.
Mbona wanabania?
Lakini kuna kitu ambacho niligundua na hawa Morocco. Jamaa warefu kweli jamani.
Hilo la kwanza Arocho.
Ukilinganisha na wachezaji wetu.
La kwanza Arocho, alafu tunajua ligi ya Morocco, Botola Pro, kina Raja, Wydad, Berkane, alafu ukiangalia umri wa hawa vijana.
Yes. Yes. Dad. Yes.
Da.
Umeelewa? Ni vijana wadogo sana.
Wachanga mno.
Barubaru.
Correct.
Fresh blood.
Alafu
Hata kwetu niliona pia kikosi umri ni
angalia mauno. Walikaribishwa vizuri.
Sana, sana.
Angalia.
Kazi nzuri.
Walikaribishwa mauno pale nini nini.
Mbwembwe.
Santa.
Niliona kikosi chetu pia tulijaribu kuweka umri, watu wakawa wanazungumza kwenye mitandao, wanatilia shaka shauri lao. Lakini tunajua hawa ni vijana wa Morocco.
Asante.
Unawakaribishaje kwa lugha ya nyumbani?
Lebes.
Leango?
Lebes.
Ai jamani una mambo.
Beher.
Oh, Kiarabu, Kifaransa.
Alhamdulillah. Yes.
Ai, hiyo sasa ndio. Hiyo ni Kiarabu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah Kiarabu jamani.
Hiyo ni Kiarabu.
Maanake wanazungumza Kiarabu, Kifaransa.
Kiarabu anachanganya kule kote. But of course,
Bienvenue. Bienvenue.
ndio hiyo sasa.
Hiyo.
Alafu sasa kesho ni Zambia, Angola,
Nasikia pia
Ndio.
alafu Alhamis ni Jamhuri ya Kongo.
DR.
Aha.
Hawa watapigwa na Harambee Stars hawa. Waambie kwa Kiarabu.
Alafu hata wachangamki.
Wacha nisiseme.
Walikuwa hata wachangamki walipoingia. Angalia, unajua pia wakati ama hii ngoma hujaizoea.
Wajua
Wajazoea.
hawajazoea kukaribishwa hivi. Ni kitu ambacho najua walifurahia sana. Maanake wanazoea kufika tu male airport, wanaingia kwenye gari yao. Lakini sisi kama Kenya, desturi zetu, tamaduni zetu, wageni wakifika waone viuno, waone
Viuno viuno.
Alafu pia ukiangalia historia ya hizi nchi kutoka kaskazini mwa Afrika, nyinyi mmewaandalia hata hoteli, makaribisho, lakini wao hawatatumia hoteli zenu, mabasi yenu. Watakuja tu watue kivyao, wawapige na waondoke.
Kweli.
Tumeona kina Berkane, kina Casablanca.
Kabisa.
So wakiona hizi dance wanashangaa.
What are
Unaona
Walishtuka.
Hawa ni kina nani hawa?
these people doing?
hawa wanajiuliza sasa hawa tuwafunge ama tuwaache?
Nini hizo wamevaa kwa kichwa?
Ama wanatukanganya namna gani? Lakini kwa nimeongea na yule balozi wa Morocco humu nchini, ambaye ni Balozi Abderazak Lassel, akasema kwamba tayari matayarisho yalikuwa kabambe kabisa, watafuata zile mienendo yote ambao FCAF pamoja na FKF na waandalizi ambao wamefanya.
Morocco
Kwa hivyo wata enjoy Kenya. Wamekuja kuenjoy Kenya na pia wamekuja kucheza Kenya.
hamjabeba zile laser lights zenu.
Ziliachwa airport.
Kitu ambacho nilifurahia timu hii ni kufika mapema.
Lacha airport.
Kweli.
Unajua hawa siku hii moja, manake kesho ndio inafaa waingie rasmi.
Yes.
Timu ambazo zinaingia zinaanza kushughulikiwa kesho rasmi. Watapewa hoteli nini na nini. Lakini hawa waliingia siku moja.
Watakuwa wameshapumzika.
Watajilipia, wajitafutie namna ya mazoezi kiwao, manake
Ya,
Yes.
kesho ndio inaanza rasmi. Inamaanisha kwamba early preparation kauleni, kufika mapema.
is key. Is key.
Very important.
Wamejipanga vizuri.
Unasemaje?
Nasikia kwamba mwelekezi Kevo anasema tuende mapumziko tukunywe maji.
Ya dakika kama moja, alafu tukirudi tuje na Lucky Riano na wenzake, maanake sasa hivi wanapiga tama la maji.
Kabisa. Yes.
Si unaelewa? Unaelewa, wanakunywa nguli. Kina Atwoli wanakunywa nguli.
Wanawasha moto. Yes.
Kwa hiyo tukirudi sasa ni kutangamana na mashabiki wetu.
Kweli.
Tutaanza na mzee Lucky Riano, alafu tuje tupokee simu za wasikilizaji. Kwa hiyo sasa hivi tupumue kidogo,